Vya watu leo. Kuna nguvu itarudisha vitu vya watu leo. Yuko dada amekuwa na kilio. So ndani ya siku 3 hapa naiona. Hata kuna siku hajalala akilia usiku na mchana, akisema Mungu, kwa nini umenileta kwenye hii boma? Mungu, kwa nini umenileta kwenye hii ardhi? Mungu, Mungu. Na amekuwa akikumbuka mambo mengi, amekuwa akijutia mambo mengi. Ninaona mwanamke mwingine nyuma ya ndoa yao anayenitafarakanisha, nitahakikisha nitaua ndoa hii. Angalia, malaika anapita, hiyo nyota inaachiliwa, hiyo nyota inaachiliwa. Mungu ananiambia usikimbie hiyo ndoa, maana alikupeleka kama mtumishi wake, alikupeleka kama mtumishi wake. Yuko kijana mahali hapa anaumwa mara kwa mara, na nyota yake inatumika kufanya biashara, hafanikiwi na anakonda, ananyonya damu, damu yake inanyonywa, damu yake inanyonywa, na anatangaziwa mazishi ndani ya siku 90 afe ghafla. Weka mikono, ni kaka yako huyo, weka mikono juu. Kama ni dada yako, weka mikono juu. Nakataa mazishi kwa mtu. Kuna dada anamwombea kaka yake ambaye mapepo yananyonya damu yake, na ndani ya siku 90 naona jeneza, wanasema tutamuua tumtoe kafara. Hebu kataa mauti kwenye familia ya kwenu, hebu kataa, naita nyota zao, ita nyota za kaka yako. Yuko dada bado naonyeshwa, ni dada yuko kwa mme, yuko kwa mme, kaka yake mdogo wake ana matatizo kwenye afya, ana matatizo kwenye afya. Namuona dada, kaka mtu, dada mtu ana uchungu na kaka yake mdogo wake ambaye amedhoofika, anakonda, ananyonya damu. Naona kaburi limechimbwa nyuma ya nyumba ya mama yake, wanasema atakufa. Kijana huyu amekonda, kijana huyu ameisha, na akitafuta kazi hapati. Kuna malaika wanapita, unaona, ni kaka mtu namuona, ni mdogo mtu namuona. Kuna malaika wanamfufua, hata kama yuko hapa, hata kama yuko hapa. Yako mapepo yananiambia tunanyonya damu. Ewe roho ya mauti, ewe roho ya mauti, ewe roho ya mauti, toka kwa huyo kaka, toka, achia nyota yake, toka, achia nyota yake, toka. Kuna mama ananigusa katika ulimwengu wa roho, ana imani vibaya sana, ana imani vibaya sana. Huyu hapa namuona, ana imani vibaya sana, ananigusa, alafu Yesu ananiambia angalia, huyu anayekugusa hakugusi wewe, ananigusa mimi. Kuna nguvu inanitoka kwenda kwake. Anamwombea mume wake ambaye yuko nyumbani, na huyu mume wake kuna majambazi wanaandaliwa eti wakamchinje, eti wakampige, na mwanamke mchawi aliye jirani yao anaandaa vita, amemtafutaga awaue akashindwa, anamtafuta amharibie kazi na anamtegea mitego ya kazi ili majambazi wakamuua mwanaume. Angalia mama, pandisha mikono juu. Bwana amekuona, Bwana amekuona, hata kama ni mlinzi, hata kama popote pale, haya maroho yanaharibiwa, hiyo roho inaharibiwa, hiyo roho inaharibiwa. Yuko dada anamwokoa mume wake, anamwokoa mume wake huyu hapa, anamwokoa, anamwokoa, anamtoa kwenye shimo, mtoe, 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 araba yandarama, hawatakufa. Yuko mwingine mume wake anafanya kazi ya usiku, naona wanasema anajitahidi na kazi ya usiku, anaonyesha maneno na kazi ya usiku, tutahakikisha mwanamke huyu ataondoka. Kuna siku 5 zilizopita, usiku zilizopita, huyo dada anakosa amani kwenye hiyo familia, anakosa amani, anakosa amani. Haya maroho yatoke, haya maroho yatoke, haya maroho yatoke, yamwachie mtu kwa damu ya Yesu, yamwachie mtu kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono huko madhabahuni. Nishike nyota huyu dada, shika kidole chake cha pete. Chini uliyemiliki nyota yake, mara moja achia, mara moja achia. Nyosha mikono huko madhabahuni. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaona watu 7, Mungu analeta picha yao. Ninaona kwenye ardhi yao kuna nyumba ya block, tofali za block. Chini ya msingi wa nyumba ninaona mwanamke nyoka, na mwanamke huyu ni mweusi alafu ni mrefu. Mwanamke huyu ananiambia hivi, sikutaka mtu wa kujenga nyumba ya block kwenye hii boma, hivyo nitatoa kafara. Elisha, acha kusema hivi vitu, maana huyu mama amekuja kwenye madhabahu yako, ningeshamuua mtoto wake, ningeshatoa kafara. Na leo unapotamka hivi vitu unaniunguza. Nimekaa kwenye nyumba yake kwa njia ya sura ya nyoka.
Na kuna saa anatembea juu ya bati kwa sura ya nge, na wakitaka kuomba na wapa roho ya hofu. Kuna vitu vyangu Elisha unaangamiza. Namuona mwanaume wa huyu mtu mwenye hiyo boma ana matatizo fulani, na mikono yake anafunga asimiliki fedha mwaka huu. Anasema hawatapiga hatua. Wako watu 5, wako watu 7 na waona katika ulimwengu wa roho wamejenga nyumba za bloko katika ulimwengu wa roho. Kuna mwanamke kwenye hiyo boma anapambana nao kichawi, na amechukua majina yao amepeleka kwenye chungu ya kichawi. Kwenye hiyo chungu kuna nywele, kuna kucha za watu, kuna vitambaa ameweka mpaka na shilingi. Na kuna wakati alienda kuchukua fedha ya 500 akaenda akafunga nyota zao. Hao watu sasa hivi wako kwenye matatizo. Malaika pita, rejesha nyota zao. Malaika pita, rejesha nyota zao. Yuko binti akisoma anakosa ufahamu. Nasema malaika pita, rejesha ufahamu wake pia na huyo. Rejesha ufahamu wake. Kila madhabahu, kila madhabahu ya kipepo, kila madhabahu ya kipepo na yaua kwa jina la Yesu, na yavunja kwa jina la Yesu. Kama uko karibu na mgonjwa mwekee mkono. Kama uko na mgonjwa wako mwekee mkono. Uzima unatembea. Uko na mgonjwa mwekee mkono. Uzima unatembea, uzima unatembea, uzima unatembea, uzima unatembea. Hakuna mateso tena, hakuna mateso tena, hakuna mateso tena, hakuna mateso tena. Yuko mama ananigusa katika ulimwengu wa roho, ana mtoto wa kiume wa kwanza. Huo mtoto ana akili sana, na Mungu anasema kwenye tumbo lake wamelala wafalme, na anampenda huo mtoto. Na kuna siku anaona kama roho ya mauti. Nasikia sauti ikiniambia anayetafuta ni huo mtoto wa kwanza ambaye atakufa, ambaye mama huyu anafia kwenye hiyo boma kwa sababu ya mtoto. Weka mikono juu, ewe mauti, mzaliwa wa kwanza atakufa, mzaliwa wa kwanza atakufa, ataishi kwa jina la Yesu, ataishi kwa jina la Yesu, ataishi. Mwambie mzaliwa wa kwanza kama unaye, mwambie mzaliwa wa kwanza kama unaye. Tamka, tamka, tamka. Ni wa kiume anaonyeshwa, ni wa kiume anaonyeshwa. Alikuwa na akili darasani hujawahi kuona, lakini sasa hivi anasakamwa, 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 anasakamwa. Pepo mchafu, achia mzaliwa wa kwanza, achia mzaliwa wa kwanza, achia mzaliwa wa kwanza. Namuona mama ambaye mzaliwa wake wa kwanza wamekamata mpaka vyeti, wamekamata mpaka akili yake, na kuna saa nasikia kichwa kinamuuma. Namuuliza Mungu anasema wewe ni mwanamke mchawi, anavyosema wao wana neema. Kwa nini wana neema? Kwa nini wana neema? Kwa nini wana neema? Kazi ya wachawi ni kuharibu, na haribu kila uchawi kwa jina la Yesu. Tunataka sogeza hapa, kuna moto utakutana nao kwenye madhabahu, kuna vitu vinaharibika, kuna vitu vinaharibika. Kila chungu walioweka kucha za mtu, kila kucha walioweka nywele za watu zinaharibiwa sasa hivi, zinaharibiwa sasa hivi, zinaharibiwa sasa hivi, zinaharibiwa sasa hivi. Funga macho, pandisha mikono juu, pandisha mikono juu. Kila unachotaka kinakuja sasa hivi. Mungu asemi uongo. Baba, wale malaika uliotuma kwa Daniel wakapeleka majibu. Wakati Daniel yuko kwenye wakati mgumu, anawaza namna gani ataokoa taifa la Waisraeli, familia yao. Ndivyo walivyo hapa. Wakina Joshua, wakina Daniel wamekaa kwenye miti, wanawaza lini Mungu utatufungulia milango niweze kubeba familia ya mama, niweze kubeba ndugu zangu. Wanalia, wana maumivu. Na ile kwamba wana maumivu ni ishara kuna vitu vimeweka ndani yao. Na hao watu wana vita, kuna mtu ana vita lakini anachobeba ni kikubwa, ni kikubwa, ni kikubwa. Anasubiri taifa, anasubiriwa na serikali. Yuko mwingine anabeba roho ya uongozi ndani, anabeba roho ya uongozi ndani. Yuko mwingine anabeba roho ya kuongoza.
Wameiba kwa shilingi 10,000, mwingine kwa 500, mwingine 2,000. Nasema enyi maroho, enyi manyoka mlioiba nyota, huyo kijana anatakiwa kubeba, na ana uchungu na ndugu zake, ana uchungu na ndugu zake. Akiona ndugu zake wanavyoteseka anaumia, anaumia, anaumia. Ndio malaika leta nyota yake, malaika leta nyota yake. Weka mikono juu, usishangae mtu hapo, usimwangalie mtu, mwambie Bwana siondoki. Yuko mama ananigusa, anarudisha nyota ya mume wake. Mume wake anafanya kazi ndogo ndogo, lakini haoni akipiga hatua. Kuna vitu anatamani kufanya haifanyiki. Angalia mikono ya mwanamke, maana mume wake Mungu anasema hayuko hapa. Angalia mikono ya mwanamke inavyowaka moto, ni nyota ya mume wako waliozima kwenye hiyo boma. Ndio maana wanavita kwa ajili yako, ndio maana wanakupiga vita, maana kuna vitu unaharibu. Angalia, saidieni watu, saidieni watu. Kuna malaika namuona anaanza kurudisha nyota, nyota, nyota. Yuko dada ni mtumishi kwenye boma aliyoko, sio mwanamke tu, ni mtu. Saidieni, saidieni kule nyuma, saidia kule nyuma. Rapa papa, nasema hiyo nyota ya mume wako iachiliwe. Waachie kwenye makabati, waachie baharini, waachie kwenye kona za barabara, waachie, waachie, waachie. Yuko mama ananigusa, anarudisha nyota ya mume wake ambayo imetekwa, imetekwa. Na kuna saa hawana amani, kuna saa hawana amani. Yuko mwingine anamwombea mama yake, mama yake anaumwa, mama yake anaumwa, mama yake anaumwa, mama yake anaumwa. Naona jeneza wanasema tamua mama yake. Kataa roho ya mauti kwa mama yako pia. Narudisha nyota ya uhai wa mama yako, narudisha kila kitu in the mighty name of Jesus. Kila aliyekamatwa achiliwe, kila aliyekamatwa achiliwe, kila aliyekamatwa achiliwe. Nyosha mikono ulikotoka, sema kila kitu changu kilichoibiwa. Sema kwa sauti, kila changu kilichoibiwa naita kwenye chungu ya kichawi, baharini, kona za barabara, chooni. Ee nyota yangu, nyota ya mume wangu, nyota ya mzaliwa wa kwanza. Ninaona malaika anafungua nyota za wazaliwa wa kwanza. Wengine ni walevi, wengine ni walevi, kumbe sio walevi. Kuna mahali wanatumika. Rapa rika rapa saka rika ndara. Kuna mzaliwa wa kwanza kichwa kinamsumbua, kichwa kinamsumbua. Naona pepo limekaa kwenye kichwa likiniambia nimekaa, nataka nimuue. Mwingine kwenye madaftari amekaa pepo. Roho ya mauti kila sehemu ilikokaa na yatibua leo, na yatibua leo. Hebu sema nyota yangu njoo, nyota ya biashara njoo. Nikisema moja sema njoo. Moja. Wewe unajua unachotakiwa kile, sema mbili. Naomba usimsikilize mtu, hata mtu akidondoka. Ukiona mtu anadondoka ni vitu vinatoka, anapokea vitu vyao. Kwa hiyo usishangae mtu. Wenzako wanapokuwa unabaki kushangaa watu. Wenzako wananyanyuka na uponyaji, wewe unabaki kuondoka na matatizo. Wewe umekuja kuangalia nani kadondoka nani hajadondoka, ni kazi yako. Kama uko tayari kutoka, weka mikono ulikotoka. Kuna mtu naona mlango mkubwa unafunguka, ametafuta huo mlango kwa muda mrefu. Mungu anasema ni saa yake, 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 asema Bwana wa majeshi, ni saa yake, asema Bwana wa majeshi, ni saa yake, asema Bwana wa majeshi, ni saa yake, ni saa yake, sogea huko mbele, ni saa yake, sogeza mbele, ni saa yake, ni saa yake, ni saa yake, ni saa yake, ni saa ya kutoka, ni saa ya kutoka. Nikisema tatu sema njoo. Ya tatu, ya nne. Rapa pa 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 pa. Jiandae kupokea unachotaka. Jiandae kupokea unachotaka. Jiandae kupokea unachotaka. Kuna watu wengi naona leo wana imani. Ninaona wengi wanapokea vyeti vyao. Ninaona wengine wanapokea kuvuka. Ninaona mtu ambaye anakwenda kushindana na watu ambao wameshindana nao kwenye ardhi aliyopo, na kuna saa akikutana nao anakosa amani. Ni saa yako kupata amani, ni saa yao kupata shida na wao waliokotesha. Angalia, kuna dada akikutana na mtu fulani, roho inasema paa, hawana amani. Nasikia sauti ikiniambia wamemshinikiza, wamemsindika kwa vitu fulani. Kuna maagano yanavunjika na hana amani kwenye ardhi hiyo. Mwingine ana vita na mama mkwe, kumbe ile vita imetengenezwa na wachawi ili akosa amani, ili akosana amani. Malaika anapita kuondoa mapepo yote. Ya nne, sema njoo. Chukua vitu vyako kwa nguvu. Ya tano, sema njoo. Baba anasema rudisha leo. Warudishe, warudishe, warudishe. Malaika apita kwenye vyumba vya giza vya siri. Pita. Kuna dada anaposema njoo, namuona namshika.
Mume wake kidole cha pete katika ulimwengu wa roho. Mume wake yuko kwenye chumba cha mateso katika ulimwengu wa roho, na anakunywa gongo, na kuna wakati anakataa nyumbani, na anadaiwa, ana madeni kona zote, na anakosa amani. Na muona huyu dada akiwa kitandani analia na anapiga simu hampati, analia usiku, analia usiku. Mungu anasema angalia, ameshika kidole cha pete. Dada yangu, pandisha mikono juu, unaweza kuokoa, unaweza kuokoa, usimkatie tamaa, unaweza kumwokoa, usimkatie tamaa. Ni saa yako ya kuwatoa wafungwa kwenye magereza, ni saa ya kuwatoa wafungwa waliofungwa kwenye magereza kwa damu ya Yesu. Hebu sema na wakamata waliofungwa kwenye hayo magereza, magereza ya ulevi, magereza ya kimwili, magereza ya magonjwa, magereza ya kutopata kazi, haya magereza na wakamata. Enyi mliofunga, mwachieni sasa, mwachieni sasa. Enyi maroho ya kuzimu, nasimama kama mimi, namtaka mama yangu, namtaka kaka yangu, namtaka baba yangu, nataka mtaji wangu, nataka kwa sababu nataka kazi yangu, chochote, nataka uzima, nataka amani, nataka mimba, nataka kuzaa. Leo kila kilichokamatwa kiachiliwe. Sasa jiandae kuchukua na kupokea vitu vyako. Weka mikono juu. Rapo. Yuko dada hawana amani na mume wake, na hivi ninavyoongea anapanga kuondoka nyumbani. Kuna saa anasema bora niondoke. Chumbani kwao kuna mapepo yamekaa, yananiambia hatukutaka mwanamke uaje, hata kijana amemuoa tu kwa neema, kwa nini amekuja? Weka mikono juu, vile vitu vinaharibika. Chukua vitu vyako. Haya, haya, haya. Weka mikono juu, utakuwa tumekaa. Weka mikono, angalia, utaona watu watakavyotoka. Malaika watoe. Kuna wengine ndugu zao watakapokuwa wanatolewa, wao watapata vibration. Kuna wengine wazazi wao watakao wanatolewa. Kuna wengine watakuwa wanaponywa, watasikia vibration. Malaika pita. Malaika pita. Ya sita, weka mikono juu. Weka mikono juu. Ndio, ndio, watoke, watoke. Nyota iliyozimwa ing'ae, nyota iliyozimwa, nyota ya mafanikio, nyota ya ujenzi, nyota ya kazi, nyota ya kuoa na kuolewa, nyota, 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 nyota iliyozimwa ije, ije. Aiweka mikono juu. Simama, simama, upokee vitu vyako. Simama, upokee nyota yako. Simama, hata kama unaumwa unapokea nyota ya uzima. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Ropo saka, simama kwa imani, simama kwa imani. Pandisha mikono juu. Nikisema sita, nikisema saba, piga kelele kwamba ninapokea, ninapokea, ninapokea. Kuna vitu vitaingia ndani yako, kuna vitu vitashuka kutoka heaven. Namuona malaika ni kama amekumbatia faili, sio kidogo, faili nyingi. Yuko mtu mpaka gari yake naona kwenye faili inasema tutampa. Malango sio ya kwake, malango ni yetu, kwa sababu umefundisha na umetabiri, tuko njiani. Wenye imani watatuona. Weka mikono juu hivi, kama una imani leo, kama una imani leo, hautapita kwenye huo mlango. Yuko mama pia katika ulimwengu wa roho, mlango wa tumbo lake na leo linafunguka tumbo lake. Na muuliza Mungu anasema mlango wa uzao wake unafunguka, na wamesemwa sana mpaka mama kuna wakati alikuwa anaitwa watoto wa kahaba, watoto wanaozaa ovyo ovyo. Weka mikono juu. Mungu anasema tumbo lake linafunguka kwa uzao wa baraka. Watoto wake wataitwa heri, wataitwa heri, wataitwa heri. Ni saa ya kufutwa machozi yake, ni saa ya kufutwa machozi yake, ni saa ya kufutwa machozi yake. Wewe mtu akiondoka sio kazi yako. Wadudu pitani katikati, kuna watu wanaondoka, saidieni taratibu, saidieni taratibu. Weka mikono juu. Nasema ya saba, ya saba, ya saba, ya saba, ya saba, ya saba hiyo, ya saba hiyo. Malaika leta watoe kwenye magereza. Yuko mtu kaka yake anatolewa kwenye gereza la ulevi, anatolewa kwenye gereza la mateso, kwenye gereza, kwenye gereza, kwenye gereza. Mwingine ni baba yake mtu, ni mwingine ni baba yake mtu, mwingine ni baba yake mtu, yupo anatoka. Malaika Niambie, sema wanisikie, nitakuja kwa wenye haja, wale ambao wananiona katika ulimwengu wa roho, nitakabidhi vitu kwao, na ili utajua ni wewe. Kuna nguvu itatingisha mikono yako. Wengine watasikia mikono inatetemeshwa, mwingine atasikia miguu inawaka moto, yaani kila mtu atasikia kwa namna yake, maana malaika atakuwa anapita kwa wenye imani. Kuna mtu alikuwa anaumwa anapona, anasema anapona, hata kama sijamwekea mkono, anapona, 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 iwe kifua ipo popote. Kuna nguvu inaenda mpaka nyumbani kwako kuondoa mateso. Ya saba hii inakuja. Jiandae, kila mtu ajiandae. Weka mikono juu, ishara ya kupokea kitu cha baraka. Yuko mama anakumbatia watoto watatu. Mungu ananiuliza na watoto watatu ndio, na ndani yao kuna baraka, na alipata watoto kwa kuponea chupuchupu. Mwingine alifanyiwa operation, mwingine alifanyiwa operation, mwingine alizaa mtoto ambaye kama akili yake iko salama, kama anashindwa kutembea. Mungu anasema ndani yao kuna baraka, ndani yao kuna vita. Kwenye boma leo kuna mwanamke mchawi, ana chungu, ana chungu, amemlemeza huyu mtoto asitembee. Weka mikono juu, malaika wanatembea sasa, malaika wanatembea sasa. Huyo mtoto anataka kutembea, hiyo chungu ya kichawi na haribu kwa jina la Yesu. Weka mikono juu, nikisema saba, kila mtu apige kelele, sema napokea, sema nimepokea, sema nimepokea. Kuna nguvu itashuka, hautastahimili. Ya saba, naenda ya saba. Weka mikono ndani kabisa, weka mikono, funga macho. Kama una mtoto, shika mtoto wako vizuri. Kuna radi zitapita hapa, kuna radi zitapita hapa, na kiwa naomba hapa, kuna nguvu itapita ulikotoka. Kuna watu watafunguliwa, kuna watu watafunguliwa, kuna watu watafunguliwa. Rapapa, nakuja ya saba, piga kelele, piga kelele ya saba. Sema pokea, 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 pokea. Unaona, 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 unaona huko kusini. Angalia kwenye ukuta huo, angalia hapo katikati, kuna mikono, kuna mikono. Namuona malaika anakabidhi kwenye mikono. Angalia, saidieni watu, angalia, saidieni mama mwenye mtoto, saidieni mama mwenye mtoto, saidieni mama mwenye mtoto, saidieni mtoto, angalia jamani, shangaa, pokea, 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 pokea. Kuna baba anapokea riziki yake, kuna baba anapokea riziki yake. Angalia jamani, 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 namuona malaika ameshuka hapa. Yuko mwingine anauma mara kwa mara, malaika anagusa kifua chake, malaika anagusa tumbo lake. Malaika, saidieni watu kona zote. Naona malaika mimi, kuna mtu kule nyuma anapokea kazi yake ambayo imezuiliwa kwa muda, amezuiliwa kwa muda. Hapa katikati kuna mtu anapata neema. Saidieni watu, saidieni watu, saidieni watu, saidieni watu, saidieni watu, saidieni watu. Kuna dada anambeba mume wake, anachukua vitu vya mume wake, ameshasafirishwa kwa mwanamke mchawi, anachukua nyota ya mume wake. Huyo hapo, huyo hapo, chukua, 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 chukua vitu vya mtoto wako, chukua vitu vya mume wako, chukua, chukua amani yako. Rapapapapapa yandramasaka. Angalia wanavyopokea, angalia wanavyopokea. Mwingine alikuwa anahitaji mtoto, mtoto anaingia tumboni. Mwingine alikuwa anaumwa na miguu, miguu inapona. Na muona mtu alikuwa matatizo na miguu, miguu inayeyuka, alivuka vitu vya kichawi vinayeyuka, hizo vitu ndani ya siku 3 vitakuwa vimekauka. Rapapapasaka yandramasaka mashanda. Receive. Pokea. Yesu anena mema. Shika tumbo la mama hapa. Anaitwa nani huyu mama? Shika tumbo lake. Shika tumbo lake. Aya, kila kitu mlichoingiza kwake. Aya, kila kitu mlichoingiza. Who are you? Who are you? Who are you? Wewe nani? Wewe nani unayetesa? Shika kitovu chake. Huyu nyota yake wamechukua. Who are you? Unajua wanajua wamekaa kwenye kitovu kumtesa. Unaona? Unaona? Who are you? Nataka uzungumze uliyekaa kwenye mwili. Who are you? Wewe ni nani? Who are you? Tumia kinywa chako kusema. Tumia kinywa chako kusema. Kwa nini mnamiliki nyota yake? Kwa nini mmemlisha vitu vya ajabu? Wewe ni nani? Zungumza haraka sana, sitaki kupoteza time yako. Who are you? Wewe nani? Kwa nini mnakaa kwenye mwili? Mnafanya kazi gani? Mlituma kufanya nini? Kumuua. Kumuua. Kwa nini muue? Kwa nini amewakosea nini? Amewakosea, chukua nafasi keti. Kwa nini amewakosea nini? Amewakosea nini? Amewakosea nini? Nipe huo mkono. Ropokeni haraka. Amekosea nini dada huyu? Shika kitovu chake, peleka moto. Unaona moto? Amewakosea nini?
Nyota yao umepeleka wapi? Gizani. Eh? Umepeleka wapi? Nipe huo mkono tena. Kwenye kitovu chake ambayo kuna maagano. Hayo maagano nayavunja leo. Peleka kwenye kitovu chake. Haya, mwachie nyota yake. Haraka sana. Haraka sana. Kwa nini mnamtesa? Shika cha pete. Wachie amani yao. Shika cha pete, shika cha pete. Kuna mashetani yanakaa. Unaona? Unaona? Haya, kwa nini mnakaa kwenye ndoa yao? Eh? Nakuu. Naona anafunga naye kidole cha pete. Sio yeye. Kwa nini unakuwa? Kwa nini unakaa kwenye ndoa yako? Unafanya kazi gani kwenye maisha yao dada? Kwa nini unakaa kwenye mahusiano? Unafanya kazi gani? Kwa nini umefanya agano katika ulimwengu wa roho na ndoa? Eh? Kwa nini unamtesa? Nakuwa. Poi, wewe nani? Wewe ni mwanamke au mwanaume? Yaani majini wa kina nani? Eh? Ewe nyoka. Eh? Ewe nyoka. Nakupa. Ongea haraka. Moto unakutafuta mkono tena. Peleka kwenye kitovu chake. Haya, naleta moto kwa huo mkono. Unaona huo moto? Eh? Vitu vyote ulivyomlisha vitoke. Vitu vyote nani anamfahamu dada huyu? Eh? Anamfahamu? Unamfahamu? Wewe ndio nilikwambia siku ile ukaenda kuona mtu aliyefunga nyota yako. Wewe subiri, subiri tu. Umemleta mwenzako. Uko kwenye vifungo vya hatari huyu. Nipe mkono wako. Shika cha pete tu. Chini mahaba. Mitego mliomtegea sio mtu wa maana. Wavua sasa. Ana haki ya kwenda kumiliki kama wanawake wengine. Shika chini ya kitovu chake. Haya, moto unakuja. Wewe uliyemiliki nyota yake, achia mara moja. Out! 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 Nahesabu mpaka 7. 1 2. Nyoka wa kichawi. Ewe nyoka mwanaume, nyoka wa kike. Mwachana na huyu, anachokibeba ni cha tofauti. 3 4 5. Haya, nyoka chomoka. Tumia ulimi wake kuondoka. Tumia ulimi wake kuondoka. Nipe mkono wako tena mama. Naleta moto katika kitovu cha maagano. Shika chini ya kitovu. Mwachie nyota yake ya uchumi na mafanikio yake. 5 6. Nipe mkono. Nikisema 7 kufa. 7. Weka kwenye paji la uso. 7. Kwisha habari yako. Out. Mwacheni. Out. Usimuone mtu alivyo ukafikiri huyu dada ana matatizo mengi na kupanga kwa hivyo alivyo. Ndani yake anabeba vitu vikubwa, lakini adui amezima vitu vyake. Shika sadaka yako, pandisha juu. Haraka sana tuondoke. Haraka sana tuondoke. Shika na huyo kwenye kidole chake cha pete waliolala hapo. Pandisha juu sadaka yako. In Jesus name. Sihitaji kuongea na mashetani. Kidole cha pete naona nyoka, na kwenye kitovu naona nyoka. Haya, fungeni virago nje. Sihitaji kuongea na mashetani. Mwachie fahamu za mume wako kwenye hilo gereza, mwachie fahamu za huyo ndugu kwenye hilo gereza, gereza la mateso. 1 2. Hebu sema fire. 2 3 4. Haya, malaika pita, mlete huyo mtu wake sahihi anayetaka. Shika chini ya kitovu chake. Huyu dada kuna saa mpaka anatamani kujiua huyo hapa. Unaona? Mauti imevaa kwenye ardhi ya kwake. Unaona? Huyu mauti nataka kumuua na atakutwa amekunywa sumu au amekufa ghafla. Kwa nini naona kitandani kwake naona jeneza limeshaandaliwa na mume wake katika ulimwengu wa roho ameshatekwa fahamu, na mwanamke anayemwona yuko nyuma yake, na huyu mwanamke ameapa kumaliza. Hivyo huyu jamaa atapotea nyumbani kwa mazingira ya kutatanisha. Nyosha mikono juu. Nasema kila mauti kwenye kichwa cha mume wake ife. Eh?
Wewe ni nani? Wewe ni nani unayeniambia?
Mimi ni Elisha,
Kwa sababu aliyekutuma ni nani? Aliyekutuma ni nani?
nimetumwa na Yesu.
Oh, unajifanya eh? Si unajifanya eh? Si unajifanya?
Aliyefanya kazi unasikia ndio anayeongea kupitia udada.
Si unajifanya eh? Si unajifanya eh?
Weka mikono juu, sema fire.
Sasa
Sema fire. Sema fire. Sema fire. Unaona huo moto? Unaweza huo moto? Unaweza huo moto? Sihitaji kusikia sauti yako. Eh?
tusamehe!
Nikusamee haya. Na hesabu mpaka tatu out.
Tusamehe!